Bana, wazee wa hatuchezi Young Africans wameibua hisia tofauti kwenye hilo, kwa sababu tarehe ambayo wamepanga kwenda nchini Rwanda kushiriki mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports ndio tarehe ambayo dabi imepangwa kuchezwa. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wanazidi kutuchanganya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka, kwa sababu tayari dabi imeshatangazwa tarehe 15 Juni, lakini wao wanasema kwamba wana mchezo wa kirafiki kule nchini Rwanda na kwenda kucheza na timu ya Rayon Sports ambayo ipo kule nchini Rwanda. Kwa hiyo na tarehe ya kusafiri ndio hiyo tarehe 15. Kwa hiyo ikiwa watasafiri hiyo tarehe, ina maana hakuna mchezo ambao utafanyika kwa sababu hawatopeleka timu, ina maana watakuwa wako nchini Rwanda kushiriki mchezo huo. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Yanga wako serious na jambo lao ambalo lina nia ya dhati kabisa kwamba hawaendi uwanjani na wapeleki timu. Kwa hiyo tusubiri tuone kitakachotokea, lakini ukipita kwenye pages mbalimbali za Simba utakutana na taarifa ambazo zinaonesha wakijiandaa na mchezo huo, posters mbalimbali. Leo nimepitia kwenye page ya Simba, nimeona wameposti kwamba imebakisha mechi tatu ikiwemo ya Yanga za mwezi huu wa Juni. Kwa hiyo wao kama wao wako tayari kucheza huo mchezo, lakini kwa Simba hawako tayari. Yani wao kama wao Simba wako tayari kucheza huo mchezo, lakini kwa upande wa Yanga inaonekana hali kuwa tete, na sijui kama ni hatua gani kweli itachukuliwa, lakini ni namna tu ambavyo kila mtu atachukua majukumu yake. Kama bodi ya ligi wataona inafaa, lakini mimi nafikiri pia kuna mzozo mwingine utazuka endapo hii mechi haitochezwa kwenye hiyo kesi ya kuwashusha watu daraja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone namna ambavyo itakuwa. Una maoni gani?